Naitwa Dr. Ntuli Kapologwe, ni mkurugenzi wa huduma za afya, ustawi wa jamii na lishe kutoka Ofisi ya Rais TAMISEMI. Leo tumekuwa na kikao na waganga wakuu wa mikoa, waratibu wa chanjo wa mikoa, lakini pamoja na waganga wakuu wa halmashauri na waratibu wa chanjo wa halmashauri. Lakini ukiachia makundi hayo manne, pia tumekuwa na waganga wafawidhi wa hospitali zetu za rufaa za mikoa nchi nzima, tukijadili swala zima la utekelezaji wa mpango harakishi jumuishi wa awamu ya kwanza ulivyofanikiwa katika kukamilisha au kumaliza chanjo takribani 1,000,000, lakini pia tukiwa tunajiandaa kwa ajili ya kutekeleza mpango harakishi jumuishi wa pili ambao utahusisha chanjo nyingine ambazo zimeingia nchini hivi karibuni. Lakini sambamba na hilo pia tumetoa zawadi mbalimbali kwa mikoa ambayo imefanya vizuri katika utoaji wa chanjo hususan za Sinopharm, lakini na zile chanjo zilizopita ambao mkoa wa Ruvuma umeibuka kinara katika utoaji wa hizo chanjo sambamba na mikoa mingine kama mkoa wa Mbeya, mkoa wa Mtwara ambayo na yenyewe imefanya vizuri vivyo hivyo. Kwa hiyo tunapenda kuhamasisha wananchi waendelee kujitokeza kwa ajili ya kupata hizi chanjo, kwa sababu chanjo hizi zinatusaidia sisi kujikinga dhidi ya ugonjwa hatari wa uviko 19. Na ili tuweze kuwa na taifa bora na lenye afya njema ni lazima liwe huru kutoka kwenye magonjwa kama uviko. Kwa hiyo sisi Ofisi ya Rais TAMISEMI kwa kushirikiana na Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto tunaendelea kutoa chanjo katika vituo vipatavyo 6,784 vilivyoko nchini kote, na hivi ni vituo ambavyo pia vinatumika katika kutoa huduma mbalimbali za afya. Kwa hiyo sisi tutaendelea kusimamia hili zoezi mpaka pale wote wenye uhitaji wa kupata chanjo watakapokuwa wamepata chanjo.